Okay. Sawa sawa. Hongera sana. Ni wimbo mzuri ambao tumeona umewafikia watu wengi sana. Hata tulipocheza tu pale mwanzoni, najua watu wengi watakuwa wamekufahamu. By the way, na mimi nilikufahamu sana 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 kupitia huo wimbo. Ni wimbo ambao umegusa watu wengi sana. Umepata feedback ya wimbo?
I say huu wimbo umeenda pakubwa sana. Umetembea sana kiasi kwamba nasema namshukuru tu Mungu kwa sababu sikuwa nategemea. Hata nilivyokuwa nautoa, nakumbuka niliutoa kwa kuibaiba.
Ulikuwa umeuamini hivi.
Unajua mume wangu ndo anasimamia kazi zangu. Kwa hiyo wakati tunatoa alikuwa ana wasiwasi, hapana usitoe, subiri kwanza na nini, lakini mimi nikafanya ubishi kidogo. Nakumbuka mara ya kwanza nimepost, nikaiweka Instagram, nikaweka tu ka clip kidogo hivi. Nikaiweka, nikasema huu wimbo unakuja soon. Respond nilipata baba. Ilinitia moyo sana. Sasa baadaye Jimmy akaja akapata taarifa. Anaambiwa na watu, kumbe wife anaimba hivyo. Mmeona wimbo mzuri mmoja hivi amesema anatuwekea YouTube. Ai, ndo kikawaka kikaumana nyumbani huko. Kwa nini umefanya hivyo na nini? Lakini mwisho wa siku ile respond ikatufanya tutoe ule wimbo.
Yes.
Na matokeo yalikuwa mazuri sana.
Yes.
Umenitambulisha, watu wengi wananifahamu kwa sababu ya huo wimbo.
Umekufanya umeenda mbali sana.
Sana. Sehemu nyingine naingia wanakuwa kama hawanifahamu.
Watu
Lakini nikianza kuimba tu kipigwa wanasema, kumbe ni wewe.
Ndio.
Kwa hiyo inanitia moyo sana.
Kabisa. Experience yangu ya kwanza pia kuona kwa ukubwa nilikuona pale kwenye Christmas Carols mwaka huu. Janeth Jimmy alipopanda, we shangwe likawa kubwa na zito. Kila kitu kikawa kizuri. Watu ulioimba nao hawa umewapata wapi? Ni rafiki zako, ni timu, ni bendi au ni nani?
Hao watu naweza kusema ni marafiki zangu, lakini pia ni familia.
Okay.
Familia kwa sababu watu wamekuwa nimeona kuna ukimya fulani hivi, watu wananitext, wananipigia simu, wananiuliza mbona kimya sana, tumesubiri tangu mwamba mpaka wakati huu bado hujatoa wimbo. Kinachofanyika, hawa uliowaona leo ni baadhi tu, ni watu wachache ambao tuko kwenye timu ambayo ni familia. Tuko kwenye timu moja inaitwa Diakonias Team.
Okay.
Diakonia ni team na ni familia, ina vitu vya tofauti sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio huko sasa ambako ninalelewa kwa sasa kimziki.
Okay. Kimziki. Okay.
Tunafanya mziki hapo tukitegemea kwamba baada ya hapo kuna vitu vizuri vingi zaidi wataviona. Sasa hivi mziki umepanuka sana. Mziki umekuwa mkubwa, watu wanafanya live recordings, watu wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ukisema ukae lele mama tu uendelee kufanya vile unavyofanya kawaida, inakuwa hai make sense. Kwa hiyo tunajifunza kuendana na vile nyakati ambavyo zinataka. Kwa hiyo Diakonias inanilea na ni timu ambayo itakuja kufanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania kwa sababu ina vitu vya tofauti.
Okay. Yes. Nimekufuatilia kwa kipindi kirefu sana kwenye mziki. Nagundua unapenda sana mziki wa sebene. Hata kwenye Christmas Carols pale kitu ambacho ulikifanya, of course ulifanya nyimbo zako, lakini hapo nikakuona uko piga mziki wa sebene. Lakini sio hivyo tu, pembeni yetu hapa namuona mtumishi wa Mungu naye anapiga gitaa, naye nadhani ana asili ya Kongo.
Ya Kongo.
Kongo ni watu wanaopiga sana mziki.
Sana.
Na sauti yako nzito na nini na nini. Tueleze historia yako wewe na mapenzi yako kwenye mziki huu wa Kikongo itokea wapi?
Nafikiri tangu ninakuwa nimekuwa nikisikiza sana huu mziki. Na nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nacheza sana. Hizi ni sio muongo, tumeokoka, lakini nilikuwa yani mimi zikipigwa bolingo bwana hapo. Wanaojua wanajua. Mungu aipitie mbali. Wakati mwingine sipendagi sana kusikia muziki kwa sababu they are my favorite. So kitu ambacho nimefanya ni kurudisha kanisani na Nafikiri ninaupenda tu, ni mziki ambao nina mahaba nao.
Wanasema eti ngoma ambalo tutaingilia nalo mbinguni itakuwa ni mwendo wa 7.
Of course, lazima.
Mambo ya mwendo nini?
Yaani lazima iwe hivyo.
Inawezekana Wakongo wakawa wanapiga magitaa wakati sisi tunaingia mbinguni.
Alafu sasa tena nikaja kukutana na rafiki yangu huyu. Huyu tunafanya vitu vingi sana pamoja.
Okay. Sawa sawa. So mambo ndo hivyo bana. So niambie changamoto za wewe kufanya mziki huku ukiwa una familia hivyo, unaendelea, unafanya kazi ya mziki huku ukiwa na mtu aliyefanya kazi kwenye mziki kama mume wako na kiongozi wako. How do you see that? Changamoto zikoje?
Sio rahisi lakini ni rahisi. Kwa sababu Mungu alinipa mume ambaye kidogo ananielewa. Though wakati mwingine sitasema uongo, sisemi uongo Jimmy. Sitasema uongo, wakati mwingine yani unaona hata kuwa na album mbili ni kwa sababu he was being very careful about it.
Yes.
Alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya labda nikaendelea kuwa mkubwa, lakini pia alikuwa anaangalia.
Okay.
Pengine alikuwa anaangalia labda mwenendo, kuona ninaweza, maana mara nyingi alikuwa ananiambia, wewe usione kwamba ni kitu kidogo, kutokea kwenye watu sio rahisi. Na mimi napambana, tunamwambia ninaweza, mbona tunafanya tu. So sio kitu kirahisi. Kuna watoto wanakuhitaji nyumbani, kuna kazi za nyumbani, yaani wewe mwenyewe unahitaji, alafu mziki waga unataka full time. Sio rahisi. Kwa hiyo kama haupati hiyo full time kwenye mziki, lazima kidogo unapwaya, unayumba. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu anaelewa kwa sababu naye yuko kwenye industry. Kwa hivyo tunaenda hivyo hivyo, tunapambana. Wakati unaona hata saini niko hapa,
Yes, kabisa. Sasa ni usiku bwana.
yupo na yuko downstairs kule ananisubiri. So ni hivyo, Mungu amempa neema ya kunielewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Okay. Unaona, najua unafanya kama huduma lakini unategemea kwamba ikurudishie kitu pia. Do you think mziki umeweza kurudishia kitu hata kwenye level ambayo umeweza kufanya mpaka sasa hivi?
Not yet.
Not yet.
Kabisa. Na sijui kama umewahi kunirudishia. Tumeinvest kwa mahali ambapo tumeifanya, tumeinvest sana sana time, tumeinvest pesa. Lakini bado hatujafikia kusema kwamba mziki sasa umetufanya tumepata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia bado. Lakini naamini soon or later italipa.
Italipa. Na inalipa.
Na inalipa kabisa.
Huko tunapoenda italipa zaidi.
Na tunaamini hivyo.
Naamini hivyo kwa sababu tunaenda more digital. Digital hazidanganyi. Chukua wimbo unaweka YouTube, tukiangalia sana tunapata. Ukichukua wimbo unaweka Spotify, unaweka Boomplay, unaweka Apple Music, unaweka Skiza, unaweka popote. Streaming na nini na nini, hizo zote zitarudisha. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu kwamba kuna kitu kizuri kitatokea.
Kabisa.
Yes. Moja kati ya nyimbo ambazo umezitoa siku za karibuni, ulitoa tu audio. YouTube ukatuwekea, lakini ukatuwekea tu picha, photoshoot umo umo ta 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 ikatoka halo halo. Umefanya na mtu wa Mungu hapa. Najua ndio huyo kwa sababu alipokuja hapa nikamwambia huyu ndio umefanya na yule mbaya. Okay. By the way ana kipaji kikubwa sana. Huo wimbo umeutoa ni albamu ya ngapi ile?
Huu wimbo ni maandalizi ya nyimbo ambazo niliko nazo nyingi tu.
Sasa tunaelekea kwenye albamu ya tatu sasa.
Tulikutana na
Tunaelekea kwenye albamu ya tatu.
Yes.
Okay. Sawa. Kwa nini uliamua kufanya naye mtumishi wa Mungu?
Kuna kitu kimoja waimbaji ama baadhi ya watu wengi wanakuaga nayo. Waimbaji wao wanaogopa kufunikana. Wanaogopa like, nifanye collab na fulani, tutazidiana. Mimi huwa sina hiyo. Naona potential, naona tunaweza kufanya kitu, tunafanya, na Bwana akiruhusu tunafanya. Huyu kaka tulikutana nafikiri kama Miaka kama mitatu, si ndio? Sio mitatu, kama minne, 2017, 18 hivi ndo tulikutana. Sasa nafikiri roho zikakubaliana na tukakuja kuwa marafiki wazuri sana. Wazuri sana. Halo halo tulipata tu sebuleni kwetu. Alikuja nyumbani na hii gita, tukakaa tu, akapiga kitu. Alafu tukaanza halo halo.
Everybody got is good.
Ikawa hivyo, akasema hii kitu hii. Hii ni kitu hii. Nikamwambia hebu maliza mtu wa Mungu, maliza.
Kwa nini?
Ningependa yeye aseme mwenyewe.
Kwa nini yeye ni Mkongo alafu kaimba ki Nigeria pia? Nitamuuliza. Ilikuwaje? Mtu alize, ilikuwaje bwana?
Sasa nashukuru kwanza Janeth, wewe ni mtu mkubwa sana. Kwenye dunia hii wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo najua Mungu anakupeleka mbali. Janeth tumekutana naye, ni mtu ambaye anampenda Mungu. Na kwenye music inabidi kumpenda Mungu. Kazi hizi tunazifanya ni za kimungu. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya kuleta mioyo, kuvuta watu kwa Yesu. Na siku moja tuingie mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo wimbo huu ambao tumefanya alo alo, mara nyingi sana tulikuwa tunafanya kazi na Janeth kwa mazoezi kama hivyo, tunaandika nyimbo kama hivyo. Kwa hiyo wimbo huu ulikuwa unagusa sana mioyo. Na mzee Jimmy alivyousikia, nafikiri hata yeye alikuwa anasema mbona kama huu wimbo hauendi sana. Ila Jimmy ndo alimfanya kwamba akubali kwamba wimbo huu ni mkubwa. Sasa Jimmy alivyousikia ndo akasema huu ndo wimbo inatakiwa mrekodi.
Yes.
Kwa tukafanya wimbo hivyo na tulifanya kama ki Nigeria, lakini ni chakacha, ni Afrobeat. Kwa hiyo ikafanyika hivyo na wimbo unabariki maelfu ya watu.
Ndio.
Yeah.
Nimeusikia na mimi mwenyewe nimeupenda.
Amina.
Na hata kwenye radio na ucheza sana kutokana na flow yake.
Amina.
Kwa hiyo natamani tuende tukausikie jamani. Ni wimbo ambao mzuri, unachezeka. Kama upo kwenye simu yako, upo kwenye YouTube, ingia tu andika Janeth Jimmy featuring Peace. Unaitwa Peace, eh? Kumbe anaitwa Peace. Okay. Peace nani bwana?
Naitwa Peace Bisimwa.
Bisimwa.
Yeah.
Kule Kongo unatokea maeneo gani?
Kongo natoka sehemu inaitwa Bukavu.
Ah, Bukavu. Okay, Bukavu. Mimi na marafiki zangu wa Goma. Goma kina Patrick Kubuya, kina Mulindwa ni rafiki zangu kutoka kule.
Sawa sawa.
Okay, kumbe unatoka Goma.
Bukavu.
Ah, Bukavu. Bukavu ni
Bukavu unavuka meli. Kwa ni kuvuka upande mwingine.
Na unaenda ule upande mwingine kule. Aha, okay. Sawa sawa. Basi sawa, tuende tukaisikilize and then najua utaingia YouTube hapo utaicheki, lakini pia utaangalia tu live version yetu ya hapa, lakini utachukua hata ile ya radio pia. Ni kali na nzuri. Karibu sana.
Hello, hello, everybody, God is good. Oh. Hello, hello, everybody, God is good. Oh. Hello, hello, everybody, God is good. Oh. Mungu yu mwema, everybody, God is good. Oh. So good, so good, so good to me. So good, so good, so good to you. Hello, hello.
Hello, hello, everybody, God is good. Oh.
Hello, hello.
Hello, hello, everybody, God is good. Oh.
Hello, hello.
Hello, hello, everybody, God is good. Oh.
Hello, hello.
Hello, hello, everybody, God is good. Oh.
So good,
So good, so good, so good to me.
hey, so good to me, So good, so good, so good,
So good, so good, so good to me.
So good, so good, so good,
So good, so good, so good to me.
Hello, hello,
Hello, hello, everybody, God is good. Oh.
Hello, hello,
Hello, hello, everybody, God is good. Oh.
Sema hello,
Hello, hello, everybody, God is good, oh.
Hello, hello. God is good. Oh.
Hello, hello, everybody, God is good, oh.
Hey, so good, so good, so good,
So good, so good, so good to me.
so good, so good, so good.
So good, so good, so good to me.
Il a fait, c'est ce que je ne pouvais pas faire. Nzambe aboye namoni te, ametenda mengi eh. Hakuna lile asiloweza. Ametenda mengi eh. Hakuna lile asiloweza. So good, so good, so good, so good,
So good, so good to me.
God, so good, so good, so good,
So good, so good, so good to me.
so good, so good, so good
So good, so good, so good to me.
Hello, hello, everybody, God is good. Oh. Hello, hello, everybody, God is good. Oh. Hello, hello, everybody, God is good. Oh. Mungu yu mwema, everybody, God is good. Oh. So good, so good, so good to me. So good, so good, so good to me.
so good,
So good, so good, so good,
So good, so good, so good to me.
so good, so good, so good,
So good, so good, so good to me.
so good, so good, so good.
So good, so good, so good to me.
Everybody, so good to you and me.
So good, so good, so good to me.
Hey, hey, hey. So good to you and me.
So good, so good, so good to me.
So good. Hey, le, le, le. So good, so good, so good.
So good, so good, so good to me.
Karibu sana kama ndo umejiunga na sisi, hii ni Sundays Shangwe. Leo tupo na mtumishi wa Mungu Janeth Jimmy, mwanadada, mwanamama mjanja kabisa, yuko vizuri, mwenye sauti yake, mwenye nyimbo zake, mwenye kolabo yake, mwenye wimbo wa Mwamba, mwenye wimbo wa Halo Halo, ana albamu mbili, mama watoto wanne. Historia yake kidogo ilitokea mtaani kule, lakini Mungu akamshika akamrejesha, alimpa watu wa kumsaidia, ikawa ni kitu kizuri. Sasa hivi ameolewa na familia yake safi, kuna mume wake safi na mambo yote yanaenda vizuri. Wimbo tutoka kuona ulikuwa ni wimbo wa Halo Halo ambao umeufanya na timu yako, very amazing, very powerful. Umeimba na huyu mtumishi wa Mungu Mr. Peace kutoka kule Bukavu Kongo. Huyu jamaa anaimba vizuri sana, naomba mshirikisha, amevunja sana. Amevunja sana na ni mwimbaji pia, sio? Natamani tuweze kusikia wimbo wake kidogo ase.
Yeah, ndio nafanya nyimbo binafsi kwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kule Kongo umetoka ukuja hapa Bongo na umeamua kushirikiana na watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Nyimbo unazofanya wewe ni za, umeshatoa albamu labda una nyimbo kadhaa au?
Nimefanya album ya pili hivi.
Ndio.
Album ya kwanza nimefanya nikiwa DRC.
Ndio.
Album ya pili nimefanya nikiwa Tanzania.
Tanzania.
Na
Quality ipi ilikuwa nzuri, ya DRC au ya hapa Bongo?
naweza
Ugomvi.
huo ni ugomvi kweli. Lakini quality ambayo nifanya nimtafute Mungu sana ni quality ya kwanza. Kwa sababu nilimtafuta Mungu kwa kiwango cha juu sana.
Quality nzuri.
Kama kufunga nilifunga sana, milima nilimtafuta Mungu.
Sana sana. Kwa sababu mtu unaweza kuwa na kipaji lakini unahitaji nguvu za Mungu. Watu wengi, kuna mtu anaweza kugusa tuseme chombo gitaa. Anajua sana lakini kibali hana kibali.
Hapo sasa. Hapo Mungu alituweza.
Unaona? Yeah.
Yaani ufundi sio unyama tu. Lakini unaweza kwa kawaida afukatisha.
Yeah. Kuna mtu anajua kugusa kinanda, akigusa kweli kuna vitu anavipiga vizuri sana.
Yes.
Lakini kibali hana.
Yes. Changamoto.
Hapo ndo changamoto. Lakini sasa inatakiwa hata kama una kipaji basi mtafute Mungu.
Kabisa.
Kuna watu wanajua kuimba sana. Kuimba kabisa, anaimba unasema special sana. Lakini kibali hana.
Yes. Sasa mambo hana. Hizi shule za kiroho zina mambo. Wimbo wako ambao nimeangalia YouTube nimeweza kuona.
Yeah.
Wimbo umeandikwa Ni Bwana.
Ni Bwana.
Ule wimbo ulikuwaje? Uliupata, ulikuwa ni album ya kwanza au ya pili?
Ni album sasa niko natengeneza sasa hivi, nafikiri itakuwa album ya tatu.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, hiyo ni zaidi ya album ya pili. Okay, okay.
Yeah.
Umetengeneza hapa Bongo.
Nimetengeneza Bongo hapa.
Hayo ni mafuta Bwana aliyokupa ukiwa hapa Bongo.
Unajua kitu ambacho nitakisema hapa? Tanzania ni roho ya Afrika. Yeah.
Hebu tueleweshe zaidi.
Kama kuna watu hawajui, niseme hivi, Tanzania kila mtu akitoka Afrika maeneo tofauti unaweza kufanikiwa Tanzania. Lakini kuna nchi Afrika ukiingia huwezi kufanikiwa. Kuna nchi nyingine Afrika ukiweka tu mguu wako unasikia unashikwa na hofu. Huna amani kabisa. Lakini Tanzania ni nchi ambayo ukiingia unajisikia una amani. Ijapokuwa kuwa na amani ndo kufanikiwa sasa.
Kweli. Mafanikio halisi ni amani kwanza.
Ni amani. Kwa kama huna amani huwezi kufanikiwa. Sasa Tanzania ni roho ya Afrika. Mtu mwingine akitoka Nigeria, akitoka Ethiopia, akitoka wapi huko Afrika nzima, ukija Tanzania unajikuta kwamba una amani.
Ndio.
Kuna nchi nyingine duniani inaitwa Uswisi.
Yes.
Hiyo ni roho ya dunia nzima. Uswisi. Sasa, Tanzania hii ni roho ya Afrika.
Uswisi, yes.
Kwa Tanzania ukifanya kazi zako kwa kumaanisha hakuna magendo magendo, basi unafanikiwa.
Ndio. Okay.
Na Tanzania kuna hiyo roho fulani ya kutawala.
Ndio.
Sasa hiyo roho huwa inavaa watu wengi ambao wanamaanisha ndani ya Mungu. Unakuta hata injili ya Tanzania ni injili ambayo ikienda mataifa ni injili inakubalika. Sasa hata mziki wa Tanzania ukienda nchi tofauti huwa unakubalika. Kwa sababu wa Tanzania ni watu ambao wanamaanisha.
Ndio.
Hawajui sana, tuseme mziki, hawajui sana, lakini ni watu wanajituma.
Wanajituma sawa sawa.
Na kule kujituma ndo nakuta kwamba akienda sehemu zingine anafanikiwa. Sasa wimbo huu niliupata Ni Bwana, niliupata nikiwa nimelala katika nchi hii yetu ya Tanzania, nchi ambayo mimi naipenda sana.
Ndio.
Napenda sana Tanzania.
Ndio.
Sasa wimbo huu unakuta kwamba hata hivi unagusa maelfu ya watu. Ni wimbo ambao kila mtu akiusikia anasikia neema ya Mungu ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya wimbo huu ambao tumeufanya.
Kaka ameongea vitu fulani hivi vya msingi sana kuhusu Afrika na Tanzania.
Yeah. Yeah.
Na imebidi nimsikilize kwa sababu unajua sisi tuko hapa, maybe we take advantage of this of being here every day, lakini watu wanaona na wana appreciate, na ni muhimu sana sisi kujifunza kusikiza na kumshukuru Mungu.
Yeah.
Kwa sababu hamna chochote cha ziada ambacho tumekifanya tu hivi. You understand? Ni neema ya Mungu tu.
Yeah.
Natamani tuende tukautazame wimbo, tukausikilize.
Yeah.
Umeimba na utaimba na rafiki zako, sio?
Yes.
Ni huyu naye yuko Jekonia, kwenye ile kundi la Jekonia? Upo kwenye ile kundi la Jekonia?
Sasa mimi kwanza niseme nipo kwa mchungaji Lilian Kadodo. Yupo Shekilango pale.
Okay.
Ni mama nampenda sana. Mamangu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Yeah.
Sawa sawa.
Jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina
Jina la Yesu, jina la Yesu,
lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote,
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, jina Lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo jina kila goti lipigwe, kwa hiyo jina kila ulimi ukiri, Yesu ni Bwana.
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 Ni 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 Bwana.
Jina.
Jina lipitalo majina yote.
Jina.
Jina lipitalo majina yote.
Jina la Yesu.
Jina lipitalo majina yote.
Sawa sawa. So kutokana na historia yako na nini, natamani useme kitu kwa watoto wa mtaani. Okay, nishamsikia waziri mmoja akisema msiwaite watoto wa mtaani, wale si watoto wa mtaani, wale ni watoto wa binadamu wenzetu, sema tu walioachwa mtaani.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo natamani useme kitu kwa ajili yao, watie moyo. Kwa sababu ni kweli sisi watu wengine huku ni tumenufaika kuwa na baba na mama. Unaona?
Mpaka utu uzima hivi.
Mpaka utu uzima. Tunapigiwa simu mpaka sasa hivi wanaangalia nyumbani. Na show isiporuka wananiuliza, Huruma, kwani hujarekodi? Sijui nini, kwani kipindi kimechelewa mpaka leo? Mpaka sasa, yani kipindi kikiisha hapa nategemea simu ya baba na. So of which najua ni neema.
Sana.
Sasa kwa wewe ambao umepitia hizo changamoto, una nini cha kusema kwa watoto wanapitia hali?
Yaani una neema sana. Kama bado una wazazi wako, wapende sana I say.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Kweli.
Kupata muda na wao. Mimi kile naweza kusema hawa watoto kwa watoto wa mitaani inasababishwa na mambo mengi sana. Ukiangalia siku hizi hata ndoa zinavunjika, zinaleta street kids wengi sana. Ndoa ambazo zina mafarakano.
Naambiwa eti mlivyotokea hiyo eti baada ya wazazi wako kufariki walichukua nyumba nini?
Kuna issues kama hizo. Yaani unajua wazazi wanapofariki, yani watu wengine wanakuwa hawajali. Hawajui kwamba kuna watoto pale wanahitaji kusoma, wanahitaji kuishi na wenyewe. Lakini hivyo tulidhulumiwa. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa na uelewa angalau. Nakumbuka I only left with a glass. The ka glass, kuna ka glass baba alikuwa anapenda alikuwa anatumia hizi mvinyo. Hiyo tu ndo niliondoka na yenyewe. Na kwa sababu nilikuwa mdogo, I thought it was a big thing. Kwa hiyo hakuna chochote tuliachiwa, tunasikia tu tunaona hii ilikuwa kiwanja cha baba, ilikuwa nyumba ya baba yenu, hizo zote ni mali za, lakini hatuna ushirika nazo. So inakuwa ngumu sana, ngumu sana.
Pole.
So
Tie moyo mtumishi wa Mungu mmoja aliyoko mtaani pale.
mimi acha tu nitie mtoto mmoja moyo, ama sio mmoja au wawili, ama pengine uyatima uwaga upo my friend mpaka ukubwani. Kuna wakati una miss ile nafasi ya kuona kwamba baba yupo au mama yupo. Me, I felt that a lot of times. So I know how it feels. Mimi ile the fact kwamba nimeishi kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na kwamba baba na mama waliondoka nikiwa mdogo and I became a street child, haikubadili mpango wa Mungu kuhusu destiny yangu. Wewe unaniona leo hivi, pengine nisingekwambia usingejua. Usingejua. So usijidharau, na wewe ambaye unadharau hawa watoto usiwadharau. Kuna hawa watoto Mungu ameweka, kila mtu Mungu amempangia njia yake ya kupita. So ilikuwa ni lazima mimi wazazi wangu wafariki, nipite hapo nilipopita ili nije kuwa leo huyu unayeniona. Nakumbuka mimi nilikuwa naimba nikiwa mdogo na mama yangu alikuwepo. Alikuwepo na nafikiri Angekuwa so proud kuniona leo kwamba nimetoka naimba Mwamba and everybody is there saying Janeth Jimmy, Janeth Jimmy. Yani ni kitu kikubwa sana. Najua mamangu angekuwa anajivunia sana. It's unfortunate kwamba she's not here to see that. Lakini destiny ya mtu inapangwa na Mungu. Na kama inapangwa na Mungu, you don't have to feel low of yourself. Usijichukulie poa wala usijidharau. Mungu ana mpango na kila mtu. Wewe kuwa yatima au kuwa kwenye hiyo hali ambayo unapitia sasa hivi isikuvunje moyo kwamba labda pengine utakuwa rubani kama Anna Mwakasege, au pengine unaweza ukawa rais kama Mama Samia alivyo leo. Isikuvunje kufikiria kwamba unaweza kuwa mtu mkubwa namna hiyo. Ndoto zako zinaweza kutimia na unaweza kuwa huyo mtu ambaye Mungu anataka uwe. Lakini vile vile niseme tu, sio Wakristo, sio Waislamu, yani sio mtu yoyote. Kama una nafasi ya kuweza kusaidia mtoto mmoja ambaye unaona yuko kwenye mazingira magumu, just do that. Biblia inasema, sitataja ni kitabu gani, lakini najua inasema amsaidiaye maskini anamkopesha Mungu.
Amsaidia yatima pia. Ibada ya kweli ni kuwasaidia yatima.
Hiyo ndio dini ya kweli.
Yani hiyo ndio dini ya kweli.
Dini iliyo safi kabisa.
Dini iliyo safi
Kwa hiyo saidia tu, guswa, saidia mtoto mmoja. Fanya tu kitu, hata support mahitaji yake, support elimu yake. Hujui anaweza kuwa nani, hujui anaweza kusaidia nani na yeye akikua. Hujui anaweza kuwa msaada kwa nani. Sijui kama nafanya, lakini mimi huwa ninafanya kwa namna yangu ambayo nafanya. Kama kuna kitu naweza kufanya huwa ninafanya, kwa sababu I've lived there. I know how it is being an orphan, kutengwa. I've gone through all that. I know it. So jitie moyo, jitie nguvu. Kama una nafasi huko kwenye unasoma, kuna mtu anakusaidia kusoma, soma kwa bidii, fanya hicho unachokifanya kwa bidii sana, na siku Mungu atakutokea huko kwa mbele, kwa sababu he is a God of all sorts of people. Mungu wa wote na hana upendeleo Mungu.
Amina. Ni maneno mazito ambayo imebidi nikuache uwaseme kwa sababu ndio maana halisi pia ya Sundays Shangwe. Yaani iwe ni neno fulani la tumaini ambalo tunalipata katika siku ya Jumapili na mtu ananunuliwa, lakini pia tunajifunza kwa namna moja au nyingine huku tukienjoy muziki wako. Sawa, tell me about your music now. What's the plan? What's the big issue?
Niko vizuri, ninajipanga ya kwamba angalau mwakani, kwa sababu tunakaribia mwisho wa mwaka, angalau mwakani watu wamuone tena Janeth kwenye ubora zaidi.
Yes. Yes. Dunia hii jamani.
Kama ilikuja Mwamba ikawa nzuri, tuje na kitu kingine kizuri zaidi kwa utukufu wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo niombee, put me in your prayers, kwa sababu hilo ndio kubwa.
Support.
Support if you can, na kama ukiguswa vyovyote wewe fanya kadri.
Hata hela.
Mpunga.
Hata video ya halo halo, chochote tu watu wanaweza kufanya. Kwani video shilingi ngapi?
Najua kuna watu wana mipunga yao huko bwana. Kuna watu wanaguswaga yani. Kwa hiyo utakayeguswa karibu.
Hivyo akitaka kucheki wanakupataje kwa mfano?
Mimi natumia Instagram, natumia Facebook, natumia WhatsApp pia, Twitter, sijui Twitter. Mimi Msukuma maskini bado sijafika.
Hivi kwa hiyo tukisema utoe namba ya simu hapa sasa ndio zitatolewa zipi?
Oh my God. Sasa Huruma umeuliza hilo swali.
Sawa, au tuanzie social media kwanza.
Sawa, tuanze social media, lakini hata namba ya simu tunaweza tukatoa tu, lakini iwe kwa uzuri, unipigie kwa uzuri.
Otherwise Instagram yako wapi wapi?
Natumia Janeth Jimmy Official. Janeth Jimmy Official. Wengine wanaweza wakawa wanatafuta wanaweka H. Janeth yangu ni Janeth ya bila H. Just Janeth, Janeth Jimmy Official na Janeth Jimmy Facebook.
Okay.
Hiyo WhatsApp Huruma amesema atapitisha namba hapo utaziona.
Kabisa.
Kwa hiyo nategemea
Feedback kutoka huko.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana. Thank you for coming. Na nashukuru timu yako wote. Natamani wataje hata kwa majina wale wote ambao naimba nao hapa.
By the way, wakuje tu waje waseme.
Wakuje kabla ya kuja kuimba. Karibuni.
Waje wajitaje.
Karibuni watumishi wa Mungu.
And by the way, ni waimbaji wakubwa sana hawa.
Ndio.
Ni waimbaji wazuri sana.
Ndio. Sawa sawa. So asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Tunafurahi kwa sababu uko pamoja na sisi. Tuko hapa na tunapatikana hapa kila siku ya Jumapili mida kama hii. Unaweza kutupata pia kwenye social media zetu wakati ndugu zetu wanaendelea kuja. Mimi naitwa Huruma Charles, unanipata kwa Huruma Charles, lakini pia kwenye social media ya Instagram, Sundays Shangwe. Sawa, account ya Sundays Shangwe utapata kuona updates zote ambazo zinaelekea huko. Lakini pia unaweza kutucheki pia kwenye YouTube Sundays Shangwe na kila kitu kinakuwa sawa. Niwashukuru sana rafiki zangu wa Aziz International Barbershop wanaopatikana Mikocheni, Dar es Salaam kwa Nyerere. Kama unaenda Rose Garden upande wa kushoto hapa unaingia pale, babu wa kitaa anakuambia unajivua gamba au vipi? Kama ndevu imeota kama mimi unaenda una jana tu nilikuwa pale manini mafasho.
Naona uko vizuri.
Umeona kabisa niko vizuri, kile kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo unaenda pale inakuwa vizuri. Lakini pia kwa Dodoma wanapatikana mtaa wa Uhindini. Unakutana kule kwa wazee wa kazi pale, unaingia Aziz International Barbershop Uhindini Dodoma, unanyoa na wabunge, unanyoa na mji mkuu, unanyoa na wafanyakazi wa serikali na kila kitu kinakuwa sawa. Asante sana, tuendelee kufuatana kwenye mitandao.
Sawa. By the way, kabla tu ufunge, au nimejiuliza hivi nilisahauje? YouTube pia niko huko. Go subscribe to my YouTube channel Janeth Jimmy.
Yes.
Nifuate huko, utapata nyimbo zangu nyingi, utapata vitu vingine vingine ambavyo huwa nafanya apart from singing, kuna vitu tunafanya.
Ndio. Ndio.
So enda tu huko utanikuta.
Tutaenda huko. Kwa kifupi kabla ya kuwatambulisha wenzio. Bwana, eti kumbe na ulipitaga THT.
Yes, tulisahau hiyo. Mimi ni product ya THT.
Ulipitaje THT? Tanzania House of Talent.
Wakati huo zamani sana tulikuwa huko, nilipita, ilikuwa darasa la kina Lina.
Lina Sanga.
Yes, Lina Sanga.
Ndege mnana.
Ndege Mnana. Ndio, sasa tulikuwa tunachuana sana na Lina. Na nakumbuka bosi, Mungu amrehemu, bosi Ruge.
Late Ruge, yes.
Alikuwa yani ni kama anatushindanisha sana.
Ndio.
So mimi
Huko naimba secular sasa. Okay.
sasa nikaona sasa huko sio kwangu.
Ndio.
I decided to quit. Nakumbuka ilimhuzunisha sana bosi. Kwa kuwa ananipigia simu, wewe umepishana na gari la mshahara bwana wewe. Yaani wewe unakimbia siku ya mshahara.
I see.
Na tulikuwa tunaenda kurekodi.
Ndio.
Wakati Lina anarekodi Atatamani.
Atatamani niwe.
Wewe wake. Wakati huo sasa ndio tulikuwa tunafanya hizo kazi na mimi nikakimbia project.
Okay.
Nikaamua tu kwamba mimi
Jimmy akakuiba. Hivi Jimmy ndo alikuiba kipindi hicho? Ilikuwa kabla.
ilikuwa ni kabla, ilikuwa bado sijaonana na Jimmy.
Okay. Ah, okay. I see. Okay. Wewe kwetu kabisa.
Mi wa hapa, zao la hapa. Tumefanya kazi nyingi sana hapa.
Sawa sawa. So proud of you by the way. Tunakushukuru sana na tunakufurahia sana.
Na mimi nipende tu kukushukuru pia. Thank you for hosting me.
Asante.
Nimefurahi kuwepo hapa. Nafasi sio watu wote wanaipata. Mimi kuipata niwashukuru, nishukuru tu crew nzima.
Anaitwa John Rogers.
The man behind camera hapa amesupport, ametupea na maji.
John Rogers. Mzee Sokoine. Mzee Sokoine anaitwa.
Mzee Sokoine ametujali sana, tupa maji ya kunywa hapa.
Safi sana. Yes. Na Arnold Malisa.
So ni washukuru wote. Arnold Malisa huyo acha tu.
Sawa sawa. Watumishi wa Mungu hapa.
Jitambulishe. You are my friend.
Okay, naitwa Ivona Flavian. Natokea Diakonias team and napenda kumsifu na kumwabudu Mungu.
Ndio. Okay. That's great. Uh-huh. My friend.
Mi pia kwa majina naitwa Flora Kachema na mtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Flora
Kachema.
Kachema.
Ukiingia YouTube, ukiandika tu Flora Kachema inakuja.
Nawe ni mwimbaji mkubwa, umeshaingiza nyimbo zako YouTube.
Bado nilitupia mmoja unaitwa Nataka Nikupende Milele, na miaka iliyopita huko nilishiriki Gospel Star Search 2016. Kwa hiyo yeah.
Mambo ni mengi sana. Siku zao zitakuja watumishi.
Siku zao zitakuja.
Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Peace
Peace Bisimwa.
Peace Bisimwa.
Le mwalimu.
Le mwalimu, le teacher. Sawa sawa. Otherwise ni wakabidhi stage sasa tunapoendelea kwenda kufunga na ule wimbo ambao unaitwaje tena ule wimbo ambao tunaimba tutamaliza nao?
Amefanya njia.
Amefanya njia. Wewe ni wimbo wa nani?
Huu wimbo sasa ni wimbo wetu na Peace kwenye ma projects yetu yale tunafanyaga.
Ma projects.
Ni vitu kama hivyo huwa vinazaliwa.
Okay, asante sana jamani. Asante kwa wewe ambaye umechukua muda wako kutazama. Asante na Mungu akubariki sana. Otherwise enjoy the good music this Sunday and tuwe tumeisogeza Jumapili yetu kwa namna kama hiyo. Niwachie stage.
Njia pasipona njia, mtapanda wenyewe. Umefanya njia pasipo na njia, jana leo kwangu umwema. Umefanya njia pasipo na njia, jana leo kwangu umwema. Umefanya njia pasipo na njia, jana leo kwangu umwema. Umefanya njia,
Umefanya njia pasipo na njia, jana leo kwangu umwema.
hey, jana Umefanya njia,
Umefanya njia pasipo na njia, jana leo kwangu umwema.
pasipo jana leo, Yesu Umefanya njia,
Umefanya njia pasipo
pasipo